Jua tu huyu mshamba atanipa zawadi, itakuwa ameuza shamba. Alafu ngoja kwanza sasa nitamdanganya, alafu nampiga chini.
Hello baby.
Wow jamani, nashukuru kwa mara ya kwanza leo umeniita baby, mke wangu. Bado upo kwa dada yako au umerudi nyumbani?
Usijali Renard. Saizi nitakuwa nakuita baby. Mimi nipo bado kwa dada. Unarudi lini nyumbani?
Nyumbani, narudi leo, narudi leo.
Leo?
Yes baby, leo. Narudi leo baby.
Ngewanya. Kumbe na mimi naitwa baby.
Nani kakufundisha kuita baby? Nani kakufundisha?
Wameniambia kwa sikukuu ya Valentine Day unasema baby, unampa na zawadi mtu unayempenda.
Wow, but nashukuru kwa kunipa zawadi nzuri sana mpenzi wangu. Asante sana.
Sijali, wewe ni mpenzi wangu, lazima nikupe zawadi ya Valentine Day.
Okay baby. Niko njiani, naomba tutaongea baadaye, okay? Wewe. Unafanya nini kwenye nyumba yangu? Unafanya nini? Okay. Sasa sikia nikwambie, wewe ni mwizi eh? Wewe ni mwizi, sikia. Ngoja nitakuonyesha, ngoja.
We koma. Nani mwizi? Hivi umewauka nini wewe? Yaani nyumba ninunue alafu niite mwizi. Mbona watu watakushangaa?
Nunua, umenunua? Ha? Nani kakuuzia nyumba yangu? Nani kakuuzia nyumba yangu wewe? Mbona nichanganya?
Bwana usipige kelele hapa.
Uliza maswali alafu unaongea hueleweki. Utaondoka sasa hivi. Utaondoka sasa hivi.
Ataondoka wewe na sio mimi. Kwa sababu mimi ndiye mmiliki halali wa hii nyumba. Nina hati na kila kitu. Niambie, mwenzangu una uthibitisho gani? Eh? Una uthibitisho gani kwamba hii nyumba ni yako? Hebu naomba utoke hapa kabla sijaanza kuita kelele za mwizi.
Haondoki mtu hapa, haondoki mtu. Wewe unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini? Hii nyumba ni ya kwangu. Wewe kama umechanganyikiwa sijui na mapepo, sijui na majini makata, jini maaba, siku ya Valentini utajijua mwenyewe. Hebu amsha mabozi.
Halo dada Mujengo Lizi.
Na wewe usiniharibie jina. Naitwa Lizni, sio Lizini.
Ngewanya. Mbona unanifukia hivyo muli? Koni?
Hebu tuachane na hayo. Kuna limtu limekuja hapa linasema hii nyumba yake. Mbona unanichanganya? Yaani sielewi.
Aha, Leonard.
Baby, sikia. Hebu muelekeze huyu kwamba hii nyumba ni ya nani. Muelekeze kwamba hii nyumba ni ya nani.
Sasa we Renard. Si nimekutumia zawadi ya Valentine Day.
Sasa wewe, zawadi na nyumba vinahusiana nini? Mimi nakwambia mwambie mpangaji wako atoke. Yaani mimi nimeondoka siku moja tu naanzaje kupangisha nyumba? Poa nchanganye se.
Saa turuke. Siku ile unaondoka nyumbani uliniambia hauna hela. Ukaniachia 1000.
Weka kapelekeshi, sikuelewi ujue. Mimi nakwambia ongea na huyu mpangaji wako. Sitaki story. Unanichelewesha, nataka nipumzike.
Ngoja kwanza nimalizie we.
Hizi nini we, fanya nachokwambia afu naona huyu mwanamke anielewi. Hebu sinichanganye ujue.
Ese. Basi nakata simu.
Okay. Haya. Endelea. Endelea sasa.
Sasa mimi nikawa nashindia uchi, nikaingia kwa Instagram nikakuta kapicha upo na mwanamke. Sasa nikaona mimi nashindia uchi na mimi nimezoea. Sasa kamwanamke ka watu katakula nini? Nikauza nyumba, nikakutumia 500,000. Leo nimekutumia 1,500,000.
Umeuza nyumba?
Sasa mimi nikaona mume wangu utaaibika, nikaamua nikajiongeza.
Kapelekeshi, umeuza nyumba? Umeuza nyumba?
Were nadi, were nadi we. Si nilikutumia zawadi ya Valentine Day ukafurahi. Sasa ulijua hela nimetoa wapi? Na uliniachia 1,000.
Nani alikwambia mimi sina hela? Nani alikwambia? Nani alikwambia mimi sina hela? Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nilijua umeuza shamba huko nyumbani kwenu. Sielewi. Hebu sikia kwanza, hebu sikia kwanza. Rudisha hela za watu, sielewi, rudisha. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Unaniacha? Unamwachia nani? Mimi kapelekeshi mwana kansungu mweru mnyachike. Awe pona kana we. Nakana siachiki kwenye Valentine Day. Kwanza rudisha hela yangu au naita polisi. Yaani nimekupa zawadi ya Valentine Day, badala ya kufurahi unakasirika. Ese, mwanaume gani haupendeki we? Awe soka pana.
Nini? Nini?
Basi nimekusamee, baki nayo tu kwa sababu nakupenda. Ngoja nimalizie kutumia kaira kangu aka, nitakutafuta tuendelee kuishi pamoja baby.
Nani bebi wako? Nani bebi wako? Ah, jinga kabisa. Yaani, nani bebe?
Nafikiri umeshaelewa. Aya, changanya kuata hizo. Sitaki kuona hapa.
Mama, mama,